Tanzania yetu, amani kwanza. Hii ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tumaini Mufumu Waka Waka. Hey, J Matio, J Mati, J Matio. J Martin meikamata, no one like it. Wala hakuna matata, raha kamili. Haina baya, haina kona, haina dhambi. Nitazame usoni, nimejaa amani. Me I'm follow you, J Mati kwako data data. When you call.
Mimi naitwa Maulid Kikondo, mimi ni katibu wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha sheria na pia ni mtaalamu wa matibabu ya moyo.
Ndugu katibu, mbele yako ni wanajumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo yenye jukumu la kuhakikisha nchini kwetu Tanzania amani, maridhiano, umoja na mshikamano unapatikana. Mbele yako ni maafisa wa idara wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu wa JMAT ngazi ya taifa.
Kwa nafasi ya kipekee kabisa, nipende kutumia fursa hii kuwasilisha salamu za mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Dr. Alhaji Musa Salum, lakini pia na katibu wetu Askofu Gabriel Masa. Kwa hakika wanawasalimu sana na wametuagiza vijana wao, tumefanikiwa kufika hapa.
Ndugu katibu, tumekuja kuomba ushirikiano baina ya JMAT na taasisi hii ya Jakaya Institute. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kupitia idara yake ya vyuo vikuu imejikita katika nyanja zote. Kuna vijana wanaosomea elimu ya udaktari, kuna vijana ambao wanaosomea elimu ya takwimu, kuna vijana ambao wanasomea kada mbalimbali. Hivyo tuhakikishie tuko tayari kushirikiana na nyinyi wakati wowote, saa yoyote mtakapotuhitaji.
Nasoro, kiongozi wa msafara huu wa JMAT katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Kwanza tumefurahi sana kwa sababu katika jamii unapoona vijana wanatembelea katika taasisi yako, maana hiyo taasisi ni taasisi hai, kwa sababu sote tuliopo kwenye taasisi tupo, lakini siku moja tutaondoka na wengine watashika. Kwa hiyo kitendo cha nyie kuja, kwanza mnaifanya taasisi iendelee kujulikana, lakini pia mkishajifunza, kuna wengine wata develop interest, kwa hiyo wataweza kuja nao wakawa sehemu ya hii taasisi, kwa sababu hii ni taasisi ya Watanzania na iko kwa ajili ya Watanzania, na watakaoiongoza ni Watanzania na watakaoifanya iendelee kuwepo ni Watanzania.
Karibuni katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, na hiki ni kitengo cha watoto wenye matatizo ya moyo.
Karibuni, karibuni. Najua mna idea nini maabara ya maabara, tunafanya uchunguzi.
And of course, we do, without breaking patient confidentiality, we also do make them aware that they're not the first person to experience something like this.
Sitaki nishauriwe, JMAT twaitangaza, jumuiya hii twaipenda, ya maridhiano na amani Tanzania.
HDU. HDU hali ikiboreka kidogo anaenda wodi ya kawaida. Kwa hiyo kuna ICU ambayo ni intensive care unit, kutoka intensive care unit tunakuja HDU ambayo ni high dependent unit. Lakini ni bora ukiwa hapa kuliko ukiwa ICU.
Okay.
Wodi tutatembea kote, tutaziona.
Atatembea.
Tutatembea huku kwa watu wazima, kwa watoto ni kule, tutaenda mtaona. Nyie mmekuja kujifunza, lazima tuwape access. Sawa bwana. Kwa hiyo hizi ni wodi za watu wazima. Hii ni wodi ya upasuaji. Kwa hiyo wagonjwa ambao wanakaribia kwenda kwenye upasuaji na
Na sehemu ya kuchukulia vipimo ni huku huku kwenye jengo au huwa mnatoka?
kuna sehemu tutakuonyesha tu. Tutakuonyesha. Salamu alaykum. Wazima. Kwa hiyo hizi ni sehemu wagonjwa watakaa. Hii ni pharmacy ya ndani. Huku ni theater, hatuwezi kwenda theater sababu inabidi tubadilishe nguo na kila kitu. Lakini ukiingia hapo ni theater ambapo ukifanya hivi unaweza ukaona. Ngoja. Pole. Kwa pale CT, ukisema CT ni cardiothoracic ICU intensive unit. Kwa wagonjwa wa moyo kwa kawaida hauwezi ukatoka ukaenda nyumbani. Lazima mgonjwa ambaye ni sensitive kama hii ni presidential suite. Na the size. Kwa hiyo ni swala la ya private ule corridor yote.
Work on and improve.
Okay, thank you. What you have explained, you need to know that there are some diseases, especially they result from cultural perspectives, and also there's belief systems, as we know. So as an institution, how are you able to manage these things? For instance, there are some clients, or can imagine, they have beliefs that I have heart attack, maybe somebody has performed witchcraft. So as a doctor or institute, how are you capable on solving those problems?
Okay, thank you for that question. Yes, it's quite a challenge. So kwa upande wetu, what we usually do is continuous counseling. Continuous counseling, because the beliefs are deeply rooted and it's not something you can fix in one day. Yeah, so on our side, unless you know there's more, something to do. Yes, unless there's more something to do, we do what we call and try to educate the community on a community level as well. Yes, and of course we do, without breaking patient confidentiality, we also do make them aware that they're not the first person to experience something like this, and their successes with treatment. Yeah.
Shukrani Mheshimiwa Samia, Tulia na Makinda, viongozi JMAT Taifa, mwenyekiti Alhaji, katibu mkuu JMAT Askofu Israeli, makamu mwenyekiti taifa Mchungaji Eliasi, naibu katibu mkuu JMAT Shehe Juma, mweka hazina Asha, mratibu JMAT Taifa Fatma, mipango na fedha JMAT Taifa Mr. Ayubu, Jaji Francis Mtungi Mizengo Pinda, mshauri JMAT.
Teresia Joseph Tarimo ni muuguzi na ni muuguzi kiongozi ya hii wodi ya watoto. Katika wodi yote ya watoto tuna vyumba vitatu na vitanda 26. Katika hivyo vyumba vitatu tuna hichi chumba hapa kinaitwa High Dependent Unit ambacho tunapokea wale wagonjwa walioko very serious ambao wanahitaji close monitoring ya daktari na nesi na wanatumia oxygen and monitor. Alafu tuna room 2 pale in case pia imejaa ile pale inaisaidia room 1 ile pia nayo ina oxygen na monitor. Alafu tuna room 2. Na wagonjwa gani tunapokea? Na wale wenye shida ya moyo ambao wanasubiri operation, waliotoka operation na ana shida ya moyo na ana magonjwa mengine kama malaria, pneumonia, pia wanakuwepo humu ndani. Karibuni. Na in case mtoto akibadilika kutoka hiki chumba cha high dependent unit, yani tukishindwa hapo kabisa anaenda ICU. Sio zako. Kwa hivyo tukimkuta tutawaonyesha.
JMAT nimeishika haswa, hawaamini navyoipenda haswa. Sasa hivi navimba nikitembea salama, na enjoy amani bila shaka.
Tuendelee. Tuko sare.
Oh, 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 JMAT. Oh, oh, JMAT. Oh, oh, JMAT.
Sawa, karibuni katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, na hiki ni kitengo cha watoto wenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo hapa ni wagonjwa wa nje, yani kwa kitaalamu tunasema outpatient department au OPD, ambapo tunahudumia wagonjwa wote wanaokuja wa emergency ama wagonjwa ambao wanakuja kwa ajili ya kuwafuatilia maendeleo yao, pengine baada ya kugundulika wana matatizo ya moyo au wamefanyiwa operation za moyo na ambao ni wapya kutoka rufaa kwenye hospitali mbalimbali au wanaokuwa kwenye hali za dharura. Wote tunawahudumia hapa. Hapa tuna wataalamu wa magonjwa ya moyo au wanaitwa madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo ya watoto, pamoja na wale madaktari tunaita consultant kwa lugha ya kigeni. Kwa Kiswahili consultant sijui, lakini ndio hao madaktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Lakini pia tuna wauguzi ambao ni wamebobea kwenye kuhudumia watoto wadogo wenye matatizo ya moyo. Huduma nyingine tunazozitoa hapa ni mtoto wa moyo anaweza kuwa na changamoto mbalimbali nyingine mbali na moyo. Kwa hiyo wapo madaktari bingwa wa magonjwa ya watoto pia, au kwa kitaalamu tunaita pediatricians, ambao wanatoa huduma pia kwa watoto wenye matatizo mengine mbalimbali yanayoambatana, pengine yasiambatane na moyo, lakini ni matatizo ambayo ya kiafya ya watoto. Tuna vyumba vitatu vya kutolea huduma.
Yani hizo consultation rooms ambapo huduma zinazotolewa ni kwa pamoja, anafanyiwa kipimo cha moyo, lakini wakati huo huo daktari anamuona, yani tunasema kitaalam anafanyiwa consultation, lakini anafanyiwa na vipimo vya echo au wengine Waswahili tunasema ultrasound ya moyo. Lakini pia tuna chumba chetu cha dharura hapo, ikitokea mtoto amepata changamoto ya dharura ya upumuaji, amepoteza fahamu na kadhalika, tunawahudumia kwenye chumba hicho tunaita resuscitation room, na huduma nyingine mbalimbali, si kuchoma sindano, vidonda na kadhalika na kadhalika. Lakini tuna eneo letu pale ambapo tunapokea wagonjwa, tunawapima ile vipimo vya awali, kwa kitaalamu tunaita vital signs monitoring. Hizo zinatuonyesha kama kuna dalili yoyote ya hatari, labda changamoto ya upumuaji, tunapima joto ambayo itaonyesha kama mtoto ana homa ama la, tunaangalia mapigo ya moyo, lakini tunaangalia pia nani pressure za watoto, pressure ya damu tunaangalia, lakini tunaangalia pia kiwango cha oxygen ama hewa safi kwenye mwili. Alafu baada ya hapo ndio itatupa picha huyu kama ni emergency au ni wa kusubiri kwenye foleni au ni huduma una uharaka kiasi gani au hatari kiasi gani ambapo mtoto anakuwa nayo. Nashukuru, nikaribishe maswali.
Unadhani ni changamoto gani hasa ambazo pengine zinawakumba wagonjwa na hata taasisi kwa ujumla ambazo zipo nje ya uwezo wenu? Ningeomba kwa serikali yetu, lakini hata na Watanzania kwa ujumla waweze kuwasaidia ili kuhakikisha huduma zinaenda vizuri katika taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Zinatakiwa zijitahidi nazo kuchangia gharama, kwa sababu tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengi ya mtaani ya starehe, lakini inapotokea wagonjwa wanaumwa, kuna watu hawana ile kacha ya kuchangia. Kwa hiyo kwa sababu ni ngumu mtu anapoumwa akawa na uwezo wa kutoa hizo hela zote anazotakiwa kutoa. Kwa hiyo kwa sasa serikali inabeba mzigo na inaendelea kusaidia na sisi tunashukuru, lakini kama jamii itaelewa umuhimu wa kuchangia matibabu na kuleta watu mapema kwa ajili ya uchunguzi, itatusaidia kama taasisi na kama Watanzania, kwa sababu magonjwa mengi yatagundulika mapema na hivyo gharama za kuyatibu hazitakuwa kubwa.
Kidogo za machines ya, lakini ya. Karibuni, karibuni. Mr. Tadei Kabishe ni mkuu wa huduma za maabara katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo kama mnavyoona, najua mna idea nini maabara. Ya maabara tunafanya uchunguzi kwa kutumia sampuli mbalimbali za wagonjwa, inawezekana ikawa damu, mkojo au sampuli nyingine ambazo tunazileta na tunazipima kwa ajili ya kuchunguza magonjwa mbalimbali ndani ya mwili wa binadamu. Kwa magonjwa yanayochunguzwa ni kwenye mifumo mbalimbali ya mwili wa mwanadamu. Unaweza kuchunguza kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa figo, kwenye ini, kwenye sukari, chumvi chumvi na vitu vingi, na pia kuangalia kama kuna labda infection kwenye damu au maambukizi kwenye damu, kwenye mfumo labda wa mkojo na yani sehemu zote za mwili. Kwa hiyo kwa taasisi yetu kidogo ya moyo ambayo ime specialize kwenye magonjwa ya moyo, tuna focus sana na uchunguzi huo, lakini pia kuna yale magonjwa ambayo yana relate pia na moyo, lakini sisi tunapima kwa maabara inapima vipimo vyote. Kwa hiyo kama mnavyoona hii maabara yetu ni moja ya maabara ya kisasa ambayo inafanya uchunguzi wa magonjwa niliowaambia mbalimbali kwenye system mbalimbali za mwili ili kuweza kugundua. Ukishagundua mtu anapata tiba, akishapata tiba unaangalia je, ile tiba imekuwa effective kiasi gani? Sawa. Baada ya hapo unaweza ukamonitor pia kuangalia okay, kama ashumu mtu labda amegundulika na ana tatizo la figo, akishapewa dawa inabidi kuangalia okay, ile tatizo lake linapungua au linaongezeka. Lakini baada ya kumpa dawa tunategemea tatizo lake lifanye nini? Lipungue. Kwa hiyo likishapungua, akionekana amekaa sawa, baadaye anaweza akarudi tena kupima na kuangalia okay, tatizo linaendaje, linajirudia au ndio kabisa limeisha. Mfano mzuri, kwa mfano ukiwa na malaria pia tunaweza kupima kwa kugundua una malaria. Ukishapewa dawa inabidi kuendelea baadaye upime kuangalia okay, hizo dawa zimekuwa effective? Oh yes, kama zimekuwa effective, kwa hiyo inaonekana treatment aliyokupa iko proper. Kwa hiyo kwa sasa Tunatumia njia mbalimbali za kisasa kama mnavyoona ambazo zinafanya uchunguzi kwa kutumia mashine kama mnazoziona, ambazo sampuli zikija zinawekwa na zinatoa majibu ambayo yanafanywa interpretation na wale madaktari wanaweza wakamtibu mgonjwa kuendana na kile kilichoonekana kwenye majibu yake. Asanteni, kama mna swali.
Asante. Kama alivyotambulisha Dokta hapo, sisi ni vijana wa kutoka jumuiya ya JMAT, vijana wa vyuo na vyuo vikuu.
Yes. Okay. Sawa.
Kwa hiyo tumeweza kuja hapa kwa ajili ya kujifunza machache kutoka kwenu.
Sawa.
Nadhani maswali ambayo naweza nikauliza, labda la kwanza, natambua kwenye department ya laboratory kuna vitu mbalimbali huwa mnafanya investigation kwa serology.
Yes.
Sisomi sana sana ile baadhi navifahamu serology.
Yes.
Sasa sijui hapa nyewe mnahusika na kitu gani, serology na nini na nini na nini.
Yeah. Sasa okay, hiyo laboratory imegawanyika kwenye hizo branches unaosema. Kuna branch ya kwanza of course clinical chemistry, kuna hematology, kuna hiyo serology, kuna parasitology na hiyo na kuna microbiology na histology. Kwa idara yetu iko equipped na kila kitu except kidara ambayo inaitwa histology ambayo ni ugunduzi wa kansa kwa kutumia tishu mbalimbali kutoka kwenye mwili wa binadamu. Ya kwa mfano unawezekana wanasema una kansa ya maziwa, wakachukua zile nyama wakaenda kuangalia ni kansa kweli na iko stage gani. Lakini vingine vyote sisi tunafanya. Mfano serology ni idara ambayo inahusika na of course ugunduzi wa hiyo infection au wadudu mbalimbali kwenye mwili kwa kutumia kitu kinaitwa antibody antigen. Kwa mfano HIV yenyewe ndio rahisi. Ukipima HIV iko idara ya serology, au ukipima wanaita homa ya ini, hepatitis B na C, hizo ndio ipo idara ya serology. Kuna idara ya parasitology. Idara ya parasitology ndio inadili pia na ugunduzi wa vimelea vya magonjwa mbalimbali. Kwa mfano malaria iko idara ya parasitology. Tukija idara ya mfano ya hematology ndio inaangalia infection kwenye damu. Sawa, kwa mfano kuna kipimo maarufu mnaita full blood picture. Unakisikia? Yes, kile kiko idara ya hematology, au kundi la damu kwa idara ya hematology. Kuna idara kubwa ambayo ndio sasa ndio ya clinical chemistry. Hii sasa ndio inafanya uchunguzi kuangalia mifumo ya mwili. Kwa mfano unakuja unapima sukari yako, sawa, unapima figo zinafanya kazi, ini zinafanya kazi, chumvi chumvi kwenye mwili, mafuta, hiyo ndio iko chini ya idara ya clinical chemistry, wanaita kemia uhai. Alafu kuna idara ya hiyo ya blood transfusion inahusika na issue ya damu, watu wanaofanyiwa blood transfusion. Yes. Alafu kuna idara ya microbiology ambayo inahusika na ugunduzi wa vimelea ndani ya mwili kwa kutumia njia kwa mfano ya kuviotesha. Kwa mfano unachukua mkojo wako unaoteshwa, then wanaangalia anagunduliwa mdudu na tiba yake. Yaani kwa mfano mdudu labda una vimelea fulani, alafu pia ni aina gani ya dawa ambayo itamuua, kwa sababu kuna kitu kinaitwa resistance. Inawezekana wewe kwa ule mdudu ukimpa dawa fulani haitamtibu. Kwa hiyo iko hiyo idara ya microbiology. Kwa sisi kwa maabara ina deal na hizo area zote ambazo umesema. Yes.
Hapo kwenye upande wa blood transfusion na sampuli au sample.
Yes.
Hapo tukiangalia kwenye blood transfusion, kibiolojia inabidi kama ni blood group O aweze kuwa na blood group O ambaye anaweza kumpa damu.
Yes.
Sasa mnapochukua zile damu, ni kwa muda gani ambao mnaenda kuiweka katika maabara na ni procedures gani ambazo mnazifuata kabla ya kuweza kufanya transfusion au transplant kwa mtu mwingine? Lakini pia kwa upande wa sampuli kuna vidude hapo, kama sijakosea nifanye utafiti, kuna vidude ambayo yenyewe sampuli tuseme damu, kwa damu ambayo tayari imeshafanyiwa research na kwa nyingine ambayo bado haijafanyiwa research.
Yeah, hiyo subiri. Okay, no.
Sasa hiyo visampuli baada ya kuvichukua, baada ya matumizi, mnakuta mnavitupa au mnavifanyia procedures gani?
Okay, yani of course kabla wewe hujafanyiwa, labda ukiwa na changamoto ambayo unataka kuongezewa damu, lazima tujue kundi lako la damu. Tukishajua kundi lako la damu pia, kwa hiyo lazima tuangalie pia damu. Kwa mfano ni O, labda inabidi tukupe labda group O. Kwa ile damu ambayo mtu atakuwa amechangia damu ambayo ina group kama la kwako, then inafanywa screening. Kuna baadhi ya magonjwa inabidi kuangaliwa kama hizo HIV, hepatitis B na C na vingine. Baada ya hapo ndio ile damu of course inatunzwaga, ikishachangiwa inatunzwa kwa siku 35. Baada ya hapo ndio inahifadhiwa ndani ya siku 35 inaweza kuhifadhiwa na ukapewa ndani ya ule muda. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingi, kuna kundi la damu Tunaangalia na vitu vingine vingine ambavyo tunaviangalia kabla ya kumpa damu mtu. Kuhusu hizo specimen ambazo tunazitoa, ni kweli specimen unaweza ukaitunza hata miaka 100, kwa hiyo itategemeana na wewe lengo lako ni nini. Kwa mfano kuna zile za research zinatunzwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa mfano hiyo sampuli ikishatolewa hapo, kuna muda inaruhusiwa kukaa kwenye room temperature. Baada hapo inaenda kuhifadhiwa kwenye fridge. Baada hapo inaweza ikawa freezed hata kwa miaka 30. Kwa hiyo inahitaji na matumizi yako. Lakini sisi tukishazitoa kwa hizi za kawaida ambazo ni za wagonjwa wanakuja kupima zinakaa siku 7. Kwa hiyo ndani ya siku 7 baada hapo kama hamna labda shida yoyote mtu anataka kurudia majibu yake, tunazidiscard kuendana na procedures ambazo tunazidiscard. Lakini kuna nyingine tunaziweka kuendana na mahitaji yetu. Nyingine zinakaa miezi 3, nyingine mwaka, nyingine inaweza kukaa hadi miaka 30 kuendana na uhitaji wa ile sampuli. Lakini sasa sio damu kama damu, sio kwamba unaweza ukaitunza yote, hapana. Kuna nyingine ambazo unachukua component iliyoko ndani ya damu ndio unaihifadhi. Yeah. Kwa inaendana utunzaji wako unaendana na mahitaji yako. Unaweza ukaitunza hata miaka 100, inategemeana na utunzaji wako. Lakini pia kuna mazingira ya kutunza. Yeah.
Kwa upande wangu na maswali mengi labda sitamaliza.
Mimi niulize swali moja tu dogo kwamba dalili gani ambayo ni kubwa ambayo mtu ukiwa nyumbani ukifeel hii itakupelekea utahisi labda ana tatizo la moyo?
La moyo?
Yes.
Kuna vitu vingi, lakini kuna kuchoka, sawa? Ya kuna unaona unapata shida ya kupumua, kuna pain ya kifua, kupata maumivu kwenye nini kifua mbele na nyuma mgongo. Yes, hayo ni dalili mojawapo ambazo unaona hizi siko sawa, especially kwenye kupumua unachoka. Sasa ufanya kazi kidogo unaweza ukachoka. Kuna dalili nyingi ambazo zina shida moyo, kwa sababu moyo kazi yake kubwa ni damu. Sasa damu kama haipo, haiflow vizuri, lazima uta experience some changes zako, especially kwenye zile routine tu activities zako. Utashindwa tu kufanya, utaona hizi haziko sawa. Yeah.
Asante.
Kawaida tunajua sheria za maabara. Inabidi mlango kufikia nje, lakini pia kuna approximation temperature ya maabara.
Yes.
Sasa sijajua hiyo hapa
Yeah, ipo, ukiangalia hii zipo, na kuna ukipita kuna sehemu za kuna utaona kuna temperature recording zipo. Hata ukipita kule utaona kila siku lazima kuna ku report temperature na kila kitu. Kwa hizo bila vitu vyote vipo. Kuna temperature ya kufanya kazi hapa ni 15 to 25, wanaita room temperature. Lazima iwe control hivyo. Kwa ukipita unaona AC zinafanya kazi, lakini kuna thermometer ziko attached, mtaziona kila room kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya kazi. Zile refrigerator temperature ikivuka ile level itapiga tu kelele.
Okay.
Yeah. Hizi mashine zina katika temperature fulani, temperature isipokuwepo zinatoa alarm. Kwa hiyo ziko very controlled sana. Yes.
Asante sana.
Karibuni.
Nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri.
Asante. Karibuni.
Asante.
Nashukuru.
Karibuni sana.
Kazi njema.
Hamna.
Kwa hiyo jamani, karibuni. Kama mlivyozunguka, hii ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na fikiri mmepata nafasi ya kujionea mambo mengi, na kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Maulid Kikondo, mimi ni katibu wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha sheria na pia ni mtaalamu wa matibabu ya moyo.
Tanzania yetu, amani kwanza. Asante. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu kwa kutuwezesha kukutana siku hii ya leo katika taasisi hii ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute, ikiwa na katibu wa taasisi. Ndugu katibu, mbele yako ni wanajumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo yenye jukumu la kuhakikisha nchini kwetu Tanzania amani, maridhiano, umoja na mshikamano unapatikana. Jumuiya hii inahusisha dini mbalimbali zilizokuwepo nchini, Waislamu, Wakristo, Budha, Shia na madhehebu mengine yaliyokuwepo katika nchi yetu. Mbele yako ni maafisa wa idara wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu wa JMAT ngazi ya taifa. Jina langu ni Mohamed Naso, ndiye mwenye dhamana ya idara hii ya vijana wa vyuo vikuu kuhakikisha Vijana wasomi wa Kitanzania wanatumia weledi wao katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani na utulivu, na pia kuwa jukwaa la vijana katika kuelezea changamoto ambazo vijana tunazokutana nazo. Tumejivunia sana kuwepo katika taasisi hii siku hii ya leo. Tunashukuru kwa mapokezi yenu mema na matukufu, mmetukarimu, mmetupokea kwa uzuri zaidi, na yale ambayo tulitamani kuyapata kwa kupitia ziara hii ya leo kwa 100% tumeweza kuyafikia. Tunashukuru sana taasisi. Ndugu katibu, lengo letu kuu la ziara hii siku hii ya leo tukiwa kama idara ya vijana wa vyuo vikuu wa JMAT Taifa ilikuwa ni kujifunza, na kweli tumejifunza. Tumeona utendaji kazi wenu uliokuwa madhubuti kabisa. Tumekutana na wagonjwa, hakuna mgonjwa yoyote aliyotoa malalamiko kwetu kwamba kuna changamoto yoyote. Hii inadhihirisha kwamba maridhiano katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete yapo. Lengo jingine la sisi kuwepo hapa ilikuwa kuimarisha uhusiano mzuri baina ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani, ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na JKCI, kujadili njia za ushirikiano baina ya vijana waliokuwepo katika jumuiya hii ya JMAT na taasisi hii, kwani takwimu zinaonyesha katika nchi yetu vijana ni wengi, hivyo kunahitajika nguvu kubwa kutoka kwa vijana hawa. Kwa mantiki hiyo, ndugu katibu, tumekuja kuomba ushirikiano baina ya JMAT na taasisi hii ya Jakaya Institute. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kupitia idara yake ya vyuo vikuu imejikita katika nyanja zote. Kuna vijana wanaosomea elimu ya udaktari, kuna vijana ambao wanaosomea elimu ya takwimu, kuna vijana ambao wanasomea kada mbalimbali. Hivyo tuhakikishie tuko tayari kushirikiana na nyinyi wakati wowote, saa yoyote mtakapotuhitaji. Nasi pia tunaomba tutakapowahitaji katika vyuo vyetu, katika makongamano yetu ya vijana, kuja kutoa elimu juu ya masuala mazima ya magonjwa yasiyoambukiza katika juu ya vijana. Changamoto inaonyesha kwamba duniani sasa hivi takriban watu milioni 17 kupitia research iliyofanyika na WHO wana changamoto ya ugonjwa wa moyo. Nasi pia Tanzania magonjwa ya moyo yapo yanawakumba vijana. Tumeona karibia 50% ya vijana wana changamoto ya moyo. Hivyo ndugu katibu, tunaomba kushirikiana na nyinyi katika kutatua changamoto hii kwetu sisi vijana na kwa jamii kwa ujumla. Kama mnavyojitahidi kuokoa maisha ya Watanzania, basi na sisi pia tunataka kutoa mchango wetu katika kuokoa maisha ya Watanzania. Nihitimishe kwa kusema sisi kama JMAT tunaamini vijana wana nafasi kubwa katika kuhakikisha afya ya Mtanzania inaimarika. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uongozi wetu kwa ujumla, tuko tayari kusaidia taasisi hii ya Jakaya Kikwete ya moyo. Pia kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Daktari Alhadi Musa Salum, tunatoa shukrani zetu za dhati. Tuko tayari kushirikiana nanyi pale ambapo mtakapohitaji ushirikiano wetu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Mungu awabariki sana, muwe na utendaji mwema.
Nasoro, kiongozi wa msafara huu wa JMAT katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Kwanza tumefurahi sana kwa sababu katika jamii unapoona vijana wanatembelea katika taasisi yako, maana hiyo taasisi ni taasisi hai, kwa sababu sote tuliopo kwenye taasisi tupo, lakini siku moja tutaondoka na wengine watashika. Kwa hiyo kitendo cha nyie kuja, kwanza mnaifanya taasisi iendelee kujulikana, lakini pia mkishajifunza, kuna wengine wata develop interest, kwa hiyo wataweza kuja nao wakawa sehemu ya hii taasisi, kwa sababu hii ni taasisi ya Watanzania na iko kwa ajili ya Watanzania, na watakaoiongoza ni Watanzania na watakaoifanya iendelee kuwepo ni Watanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kila mnapokuwa na maoni, mawazo, msisite kuyatoa, kwa sababu ili tuweze kuendelea lazima tukubali kupokea mawazo juu ya jinsi gani tunaweza kuendesha hizo huduma, feedback. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa kupata feedback kwamba tumekuwa na huduma nzuri. Hilo ni jambo ambalo kila siku tunakusudia na kila siku tunatamani kuwa bora zaidi. Nimejifunza mengi kutoka kwenu, lakini ningeshauri tu kwamba muendelee kujitahidi katika mambo mnayoyafanya kwa wakati huu, ili huko mbele muwe watu ambao mnaweza mkalisaidia taifa hili. Kama inavyosema taasisi yenu ni taasisi ya amani na maridhiano, basi ni muhimu kuendelea kuishi katika maisha hayo. Kiukweli amani ni jambo la muhimu sana katika maendeleo ya mwanadamu, na amani haiwezi kuwepo pia kama maridhiano hayapo. Kwa hiyo nadhani swala la amani la msingi, na tunashukuru katika nchi yetu amani imetamalaki na tutaendelea kuilinda kwa uwezo wetu wote. Jakaya Kikwete kama mlivyopita na kuiangalia, ni taasisi ambayo inafanya kazi zake kwa kuzingatia taratibu na sheria za nchi, lakini pia ni taasisi ambayo inajitahidi sana kufika malengo hasa katika kiwango cha kimataifa. Na malengo makubwa ya taasisi ni kuhakikisha kwamba wale watu waliokuwa wanaenda kutibiwa nje ya nchi kwa kudhani kwamba taasisi zetu hazina ubora, sasa wakija hapa wengi wanajifunza kwamba kwenda nje ya nchi ni kupoteza muda, kwa sababu sasa kuna vitu vingi vipo. Mimi mwenyewe nimepata bahati ya kuwa nchi nyingi katika kujifunza na kutembea, lakini ni mara chache nimekutana na taasisi ambayo ina kwa muonekano na huduma inalingana na hii au inaizidi. Zipo lakini ni chache. Kwa hiyo taasisi yetu ni taasisi ambayo imepiga hatua sana. Mwaka huu taasisi hii ndio imekuwa taasisi bora katika taasisi zote za Tanzania, lakini pia na kiongozi wetu ambaye ni Dr. Richard Peter Kisenge amekuwa ndio CEO bora katika ma CEO Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo, na tumekuwa kama taasisi bora ya afya kwa muda mrefu sana, na sisi tunaahidi kuendelea kutoa huduma bora kwa kila atakayekuja. Kwa hiyo wanaokuja hapa waje, wale wasio na uwezo kama tulivyoongea kule, kuna taratibu za kufuata, na wale wenye uwezo basi. Lakini tunaomba Watanzania pale ambapo wanaweza kuchangia kuboresha huduma, basi tunawakaribisha, kwa sababu hii ni taasisi ya umma na kila mtu ana nafasi katika kuifanya ifanye vizuri. Otherwise tunawashukuru, karibuni tena na tena kila mpatapo nafasi. Asanteni sana.
Ndugu katibu wa taasisi ya moyo, kwa jina naitwa Hassan Mdoe, ni kijana kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ndugu katibu wa taasisi ya moyo wa Jakaya Kikwete, awali ya yote nipende kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ametujalia na kutufikisha mahala hapa siku ya leo. Kwa hakika yote hii ni kwa uwezo wake na kwa kadari zake. Ndugu katibu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, pia nitumie fursa hii kukushukuru kwa ushirikiano wako tangu mwanzo tumewasili hapa, umetupokea, umetutembeza, tumekueleza ya kwetu yaliyotuleta hapa, ukatupokea kwa moyo wa dhati na ukapata nafasi ya kutuhabarisha na tumejifunza mengi katika taasisi hii. Nitumie fursa hii kukushukuru, lakini pia kushukuru management nzima ya taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hakika tumepita maeneo tofauti tofauti, tunawapongeza sana matabibu na wahudumu waliopo katika taasisi hii. Tumeona utendaji wao wa kazi, hakika wanajitoa sana, wanajitolea sana katika kuwahudumia Watanzania kwenye matatizo mbalimbali ya moyo. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa, nipende kutumia fursa hii kuwasilisha salamu za mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Dr. Alhaji Musa Salum, lakini pia na katibu wetu Askofu Gabriel Masa. Kwa hakika wanawasalimu sana na wametuagiza vijana wao. Tumefanikiwa kufika hapa na tumejifunza mengi kutoka kwenu. Lakini pia ningependa kutumia jukwaa hili kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuanzisha na kuendeleza taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete ambayo imekuwa ni taasisi yenye matumaini kwa Watanzania walio wengi na wananchi kutoka nchi za nje. Wito wangu kwa Watanzania kwa ujumla, kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, niwasisitize Watanzania, hasa vijana wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla, ya kwamba tuishi kwa amani, mshikamano na upendo, kwa sababu taifa lenye amani hujenga wananchi wenye afya. Kuna bwana mmoja anaitwa Ahmad Shauki aliwahi kusema ya kwamba hakika ya taifa lolote au umma wowote, adresi yao kuwa ni taifa lililostaarabika ni zile tabia zao, makariman akhlaq. Zinapoondoka zile tabia zao, basi ni sawa na kusema taifa hilo ni mfu. Hivyo utambulisho wa taifa lililostaarabika ni kuwa na watu wenye maadili, kuwa na watu wenye hekima, kuwa na watu wenye upendo, wenye kuthaminiana na wenye kujaliana. Kwa haya machache nihitimishe kwa kusema ya kwamba Tanzania yetu, amani kwanza, amani kwanza, Tanzania yetu.
JMAT.